Baada ya klabu ya Simba Sports Club kuachana na aliyekuwa kocha wao Didier Gomes baada ya kushindwa kuifikisha Simba Sports Club katika hatua ya makundi barani Afrika, jina linalotajwa la kuichukua nafasi yake ni la raia wa Afrika Kusini anaitwa Rulani Mokwena mwenye umri wa miaka 34. Jina hili limependekezwa na aliyekuwa kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns na sasa ni kocha wa Al Ahly ya pale nchini Misri, yaani Pitso Mosimane. Mosimane amelipendekeza jina hili na kuwapigia mabosi wa Simba Sports Club akiwahakikishia uwezo wa Mokwena kwamba klabu ya Simba inakotaka kufika lazima iwe na kocha wa namna hii, huku klabu ya Simba nayo kwa sasa ikihitaji kocha ambaye ni raia na ni mzawa wa hapa hapa Afrika ambaye analijua soka la Afrika ili kuendeleza soka la Afrika. Lakini kubwa zaidi kutoka kwa kocha huyu ambaye anatazamiwa kuja kuchukua mikoba ya Didier Gomes, Rulani Mokwena, unaambiwa mfumo ambao atautumia ndani ya klabu ya Simba Sports Club utakuwa ni rahisi kwa mchezaji kama Jonas Gerard Mkude, Ibrahim Ajibu kung'aa sana pamoja na kina Lali Bwalya. Hivyo basi wana Simba pamoja na Watanzania ambao wana mapenzi na wachezaji wa Kitanzania kama kina Mkude pamoja na Ibrahim Ajibu wajiandae kuwaona katika kikosi cha Simba Sports Club mara tu baada ya kocha huyu wa makombe, kocha huyu mwenye CV kubwa barani Afrika kutua ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Nikukumbushe tu kocha huyu ameshaifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Chippa United kutoka pale pale nchini Afrika Kusini, bila kusahau Orlando Pirates kutoka pale pale nchini Afrika Kusini. Hivyo basi analijua soka vizuri la Afrika, lakini pia anaujua namna ya kuwa treat, yani namna ya kuendana na wachezaji wa Afrika, na akitua katika klabu ya Simba makubwa anatazamiwa kuyafanya, huku mfumo ambao anautumia kocha huu wa 4-2-3-1 itakuwa ni rahisi kwa wachezaji kama Jonas Gerard Mkude pamoja na Ibrahim Ajibu kurejea tena ndani ya klabu ya Simba Sports Club, huku ikimpa nafasi nzuri na nafasi ya kufanya kile anachokitaka mchezaji kama Lali Bwalya, kama ambavyo Jose Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama msimu uliopita walikuwa wakifanya ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia bila kusahau namba ya mtukutu Bernard Morrison naye itakuwa inaonekana kabisa ndani ya klabu hiyo kutokana na ujio wa kocha huyo ambaye ni kocha mzoefu, kashavifundisha vilabu vya Mamelodi Sundowns kama nilivyokuambia hapo awali, na sasa ndiye kocha anayeongoza Mamelodi katika ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, lakini pia bila kusahau katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nikukumbushe kitu kingine ni kwamba mara tu baada ya Didier Gomes kuachishwa, yani kuachia ngazi ndani ya klabu ya Simba, Pitso Mosimane ambaye alishawahi kuifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns aliipigia simu na kuwapigia simu viongozi wa klabu ya Simba Sports Club kwamba kocha ambaye anafaa kwa sasa ndani ya klabu ya Simba Sports Club ni huyu Mokwena ambaye yeye ameshafanya naye kazi na anajua namna ya utendaji kazi wake. Hii ni kutoka ndani ya Simba Sports Club siku ya leo. Endelea kuwa nasi wa West TV kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.